Halo, habari?
Hello, Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Ya, nataka tuzungumze kwa uchache kuhusiana na usajili ambao umefanywa na Simba. Kwa mtazamo wangu naiona kwamba Simba sioni ikienda kufanya vizuri sana kwa msimu ujao, badala yake kana kwamba huenda wakaibomoa timu yao wao wenyewe, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wameachwa ni wengi sana, na maana yake sasa wanaingiza wachezaji wengine pia wapya wengi zaidi. Kwa hiyo kwa timu ambayo inajitengeneza vizuri ama inataka ifanye vizuri zaidi, lazima ilitakiwa kubakisha baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu huu. Lakini kama unamtoa Valentin Nouma ambaye huyu kwa asilimia kubwa kila mtu alikuwa anafikiri kwamba kama anakosekana Mohamed Hussein Zimbwe, maanake ni dhahiri shairi kwamba huyu Valentin Nouma alikuwa mbadala mzuri sahihi. Na taarifa ambazo zimetufikia hapa Costa TV tu ni kwamba Mohamed Hussein ambaye bado kulikuwa na vugu ama vurugu za hapa na pale katika utiaji saini wake na klabu ya Simba, sasa amesinya kandarasi na Young Africans, amesinya kandarasi na wananchi, na hii ni mara baada ya siku kadhaa hapa kupita kuwa na vuta ni kuvute, ambapo Simba walikuwa wanataka wamsainishe kandarasi ya miaka mingine miwili, lakini kima cha kusajili wake kilitakiwa ni milioni 200. Sasa yeye alihitaji kipande kidogo ifike at least milioni 300, lakini mbali na milioni 300 basi Zimbwe alikuwa anahitaji mshahara wake uongezwe kutoka ule ambao analipwa sasa, kutokana na thamani ya fedha kuzidi kupanda na kuongezeka kila kukicha. Kwa hiyo hapo kumekuwa na ugumu kidogo, na mwisho wa siku klabu ya Simba wenyewe wameona kitu cha msingi kwao ni kuto muongezea mkataba, na badala yake sasa Young Africans wenyewe wameona wapate huduma yake. Lakini hebu tuseme kwamba kama kweli taarifa hizi zina usahihi kwa kiasi hicho, je, Simba itakuwa imenufaika kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe ama itakuwaje? Ndipo hapa nataka tuzungumze, tupige stori mbili tatu, kwa sababu ukiitazama Simba jinsi ambavyo inacheza kuanzia safu yake ya ulinzi, utakuta kuna Shomari Kapombe kulia na kushoto Mohamed Hussein Zimbwe, pale katikati utamkuta mchezaji kama Che Malone Fondoh na Chamou Karaboue au vile vile Hamza Brazaki Hamza. Lakini sasa kama anaondoka Zimbwe na Noma pia anakuwa Noma tayari amepewa thank you, lakini bado mimi nilikuwa ninafikiri Noma alitakiwa kuendelea kubaki Simba, wala hawajitakiwa kumuondoa kabisa, kwa sababu ni mchezaji ambaye hajapata nafasi sana, lakini kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kwa muda ambao alikuwa amepata nafasi ya kucheza ameonyesha vitu vingi sana Valentin Nouma. Kwa hiyo nadhani bado Simba ingeweza kumvumilia na kumpa nafasi kucheza mechi mbalimbali, basi ingekuwa bora zaidi ya hiki ambacho amekiofa Valentin Nouma. Lakini sakata la Clatous Chota Chama ambalo nalo mara baada ya Young Africans wenyewe kuzungumza ama kutoa zile posti za thank you kwamba ni wazi sasa taarifa ambazo zimetufikia hapa zinaeleza klabu ambayo inahitaji huduma yake ni Simba, na hiki niliwahi kukizungumza muda mrefu. Nadhani ukiangalia kwenye posti zetu za hapo chini utaona kwamba nilizungumza Simba ni muda mrefu sana walishasinya kandarasi ya awali na Clatous Chota Chama. Kwa nini walisinya? Kwa sababu walijaribu kumwangalia kwa uchezaji wa Clatous Chama, bado Simba na nafasi ya kucheza, ingawa wengi wanasema mpira umebadilika, kwa hiyo hata akirudi Simba hawezi kucheza, lakini kwa mtazamo wangu bado Clatous Chota Chama anawafaa sana Simba, na kama Simba kweli watapata saini yake atawasaidia zaidi, kwa sababu pamoja na ubora ama uzuri wa Jean Charles Ahoua, lakini ukweli utabaki pale pale. Pamoja na ubora wake Jean Charles Ahoua, ukweli utabaki pale pale kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye akitua pale Simba atafanya vizuri sana, atacheza vizuri sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana pasi nzuri za mwicho, pasi macho, pasi mkono na vile vile pia sehemu ya kufunga anafunga. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba Simba Wamelamba dume kwelikweli kumrejesha mchezaji wao kipenzi, na hata hawa mashabiki ambao sasa hivi watakuwa wanaongea stori za hapa na pale kwamba wakiponda si Simba kumsajili Chama, atakaporejea akifunga bao lake la kwanza katika mechi ngumu, wote watageuka mioyo yao na kuanza kuamini kwamba kumbe walifanya makosa makubwa sana. Na Simba amempa mkataba wa mwaka mmoja Clatous Chota Chama, mkataba ambao wenyewe una kipengele kwamba kama atafanya vizuri basi watamuongezea mkataba mwingine, kwa hiyo hata miaka miwili. Lakini kutokana na umri pia Chama anavyozidi kwenda pamoja na ubora wake kwa mkubwa, wamempa mwaka mmoja. Maanake hapana shaka wanafikiria kwamba kama atafanya vizuri watamuongezea na asipofanya vizuri wataachana naye. Lakini kuna mchezaji yule ambaye alifanya vizuri sana, Mabululu, kama mnamkumbuka, na yule naye tayari ameshatua kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka pale kwa Mkapa Dar es Salaam aliwahi kuifunga Simba pale wakati Simba ikishinda 3-1. Na sasa yule anakuja pale Simba, anakuja kusaidiana na Faisal Salum Feitoto, anakuja kusaidiana na Faisal Salum Feitoto ambaye huyu naye tangu amehitimisha kandarasi yake Azam FC, kwa hiyo sasa anakuwa ni mchezaji huru huru kweli kweli, ambaye Simba wameona huduma yake. Kama nilivyoripoti mwanzoni siku kadhaa zilizopita kwamba Faisal sasa ni mali ya Simba, ingawa hapo awali kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba angeenda Young Africans, kwa sababu tetesi zinaeleza kwamba hata Yanga wenyewe nao walishafanya naye mazungumzo mara kwa mara, na kuna wakati ilionekana kukubaliana na yale ambayo Yanga waliyaweka, wakakaa mezani vizuri, lakini baadaye Simba wakaja wakafanya mambo mazuri zaidi ama wakaweka ofa nzuri zaidi ambayo mwisho wa siku ameamua kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini zipo taarifa zinazomhusu Pacome Zouzoua ambaye Simba pia wanamtaka, manake asilimia inaonyesha kwamba Simba wanahitaji sana huduma yake Pacome Zouzoua. Lakini yupo golikipa yule wa JKT Tanzania ambaye naye na ubora wake mkubwa anaenda pale kucheza Simba, kwa sababu ukiangalia kuondoka sasa kwa Aishi Manula, lakini vile vile pia yule Abel naye anatoka, na vile vile pia Ali Salim naye anatoka kwa sababu ametakiwa kwa mkopo huko Namungo, ametakiwa Namungo, kwa Simba huenda wakaachana naye. Kwa Simba inahitaji kuwa na yule bwana mdogo wa JKT Tanzania, na mara baada hapo pia iendelee kuwa na kiwango bora cha mchezaji golikipa mzuri kabisa ambaye anafanya vizuri sana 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 katika ligi yetu, Pinipini Kamara, ambaye huyu nadhani ndio msimu huu atakuwa na tuzo ya golikipa bora, ingawa ndio msimu wake wa kwanza. Kwa hiyo tukiangalia Young Africans wenyewe wao wanapambana zaidi kuweza kutafuta saini ya mchezaji kipenzi wa Simba yule Elie Mpanzu, na taarifa zinavyozungumza kwamba mazungumzo bado yanaenda vizuri, ingawa hakuna maelewano ya mpaka mwisho. Kwa hivyo tunavyozungumza lolote linaweza likatokea, kwa sababu Elie Mpanzu anacheza Simba, lakini Yanga inaonekana ina interest naye na nguvu ya pesa ndio ambayo ameiweka. Lakini Kibu Denis Kipdenga naye hawezi kuacha kumzungumzia, huenda msimu huu akaondoka, kwa sababu zipo klabu ambazo zinahitaji huduma yake, ikiwepo ile klabu ya kule nchini Misri ndogo kidogo ile, lakini vile vile pia kule Morocco zipo klabu kubwa ambazo zinahitaji huduma yake, na kule Afrika Kusini pia huduma zinahitajika, ama huduma yake inahitajika. Na Kibu Denis mwenyewe anaonekana hata ule msimu uliopita nafsi yake ilikuwa ishatoka Simba, lakini wakafanikiwa kuirejesha, na msimu huu sasa inaonekana ni ngumu kumrejesha ama kumbakisha Kibu Denis, kwa sababu hata meneja wake amekiri kwamba vilabu ambavyo vimeweka fedha yao ni fedha nyingi kwelikweli, maanake ni ofa kubwa. Kwa timu ambayo ina wachezaji wengi ama timu ambayo inahitaji pesa haiwezi kuacha kumuuza mchezaji kama huyo, kwa sababu namba pia ndizo ambazo zinaamua. Kwa hiyo tunachokiona tusubiri itakuwaje, lakini taarifa ambazo zinazoeleza ni kwamba Kibu Denis naye huenda akaondoka. Sasa mfano anaondoka Kibu Denis, anaondoka Valentin Nouma, anaondoka Che Malone Fondoh, anaondoka Deborah Fernandez, ameondoka Fabrice Ngoma, yeye kashaondoka. Haya, ukija pale mbele Leonel Ateba pia ameondoka, anaondoka, anabaki Mukwala.
Lakini vile vile pia Mutale naye nasikia yuko hatihati. Mutale, mashabiki vipi, Mutale aende abaki, yuko hatihati. Na ukijaribu kuangalia mchezaji mwingine pale mbali na Noma, Okejepha pia umeona wachezaji kama 10 hao, 12 maximum ukijumlisha na wale magolikipa wanaondoka. Kwa hiyo Simba inajengwa upya. Sasa changamoto, kama mnajenga upya timu kwa mara nyingine, mtaweza kushindana na Yanga ambayo imetulia katika ubora wao kwa muda mrefu sasa, ni miaka mitatu minne sasa inaenda, maana yake itakuwa ni ngumu sana mwaka wa 4 huu, ngumu sana kuweza kuifunga kirahisi. Ilitakiwa Simba hii ambayo imefungwa juzi 2-0 ingeingiza watu wachache sana, alafu mara baada ya hapo ikutane na Young Africans ambao wanatamba pia katika siku yao ya wananchi, wameitumia barua ya mwaliko Simba ili kuweza kucheza nao. Asante sana, endelea kufuatilia matangazo haya.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.